Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoelekea kumaliza mwaka huu, mwaka 2022, nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha tuweze kumshukuru Mungu pamoja kwa zawadi ya uhai ambayo ametujalia na mafanikio mbalimbali katika mwaka huu, mwaka 2022. Leo kwa namna ya pekee tunapoelekea kumaliza mwaka huu na kuanza mwaka mpya wa 2023, Mama Kanisa anatupa nafasi ya kushiriki katika kusherehekea sherehe ya familia takatifu, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Katika historia tunaonyeshwa wazi kwamba sherehe ya familia takatifu ilianza kuadhimishwa na ilikuwa sehemu ya masherehekeo na askofu aliyejulikana kwa jina la Francois de Laval, askofu wa kwanza wa Ufaransa mpya. Lakini mnamo mwaka 1921 sherehe ya familia takatifu ikaingizwa kwa mara ya kwanza katika adhimisho la kiliturujia na Papa Benedikto wa 15. Lengo kuu la kuingiza sherehe hii katika adhimisho la kiliturujia ilikuwa ni kwamba familia hii takatifu iwe kielelezo na mfano wa kuigwa wa familia zingine zote za Kikristo. Kwa hiyo tunaposherehekea siku hii ya leo, sherehe hii ya familia takatifu ni wito kwa familia zetu za Kikristo kuishi maisha ambayo tutatafuta utakatifu, tukiiga kwa ukaribu zaidi maisha ambayo familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu waliweza kuishi. Kwa katika tafakari ya leo tutakwenda kuangalia ni mambo gani ambayo yanaweza katusaidia tuweze kuishi utakatifu katika familia zetu, tuweze kuishi ili tukitimiza agizo la Mungu la kuishi utakatifu katika nyanja mbalimbali, na kwa namna pekee katika siku hii ya leo ni namna gani tunaweza tukaishi utakatifu katika familia zetu.
Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alianzisha uwepo wa familia ili ziweze kushiriki umungu wake kwa kudhihirisha na kuishi upendo wake, kwa kuwa Mungu ni upendo. Familia ni mkusanyiko wa watu, yaani baba, mama na watoto. Lakini mbali na hivyo, tuna familia yenye wanandoa tu, familia ya mzazi mmoja na watoto, lakini hizi zote ni familia. Msingi wa familia unachipuka kutoka katika sakramenti ya ndoa. Maandiko matakatifu yanaelezea kwa kina juu ya familia na msingi wa familia, majukumu yake, migogoro katika familia na nguzo ambazo familia iliyo bora inaweza kujengwa. Hii ni kuanzia ukurasa wa kwanza kabisa wa Biblia, yaani kuanzia kitabu kile cha Mwanzo, ambapo tunaona familia ya Adamu na Eva, Mungu akiwaumba na kuwataka waishi wakipendana. Ukurasa wa mwisho pia tunaona karamu ya harusi ya mwana kondoo, kama tunavyosoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 2 na ya 9. Familia ya kweli itajengeka Ikiwa mwanadamu ataishi akifuata mfano halisi wa Kristo mwenyewe aliye mume halisi na aliyedhihirisha upendo wake kwa kanisa. Katika kitabu cha Mwanzo tunaonyesha wazi kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Aliwaumba mwanamke na mwanaume. Maandiko yanaendelea kutuambia kuwa Mungu ni upendo. Hivyo basi, ikiwa mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wajibu mkuu wa mwanadamu ni kuishi upendo. Na zaidi, wajibu mkuu wa wanandoa ni kuishi upendo huu ili kudhihirisha kuumbwa kwao kwa sura na mfano wa Mungu. Kuishi na kuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa mwenzi, kwa mume, kwa mke, na zaidi katika familia kuwa tayari kuyatoa maisha kwa ajili ya watoto wao, na watoto basi kudhihirisha upendo huo kwa kuwa tayari kuyatoa maisha kwa ajili ya wazazi wao. Familia takatifu ni msaada katika kuishi upendo huu, kwa sababu inatoa mwangaza wa majukumu ya wazazi kwa watoto na watoto kwa wazazi wao. Ili kuishi maisha ya utakatifu katika familia zetu, tunapaswa tufahamu wajibu wetu na tunapaswa tufahamu namna ya kutimiza wajibu wetu tulio nao kila mmoja katika familia. Wazazi wanapaswa kufahamu wajibu wao kwa watoto wao, vivyo hivyo watoto wanapaswa wafahamu wajibu walionao kwa wazazi wao. Wazazi wana majukumu makuu ya aina tatu juu ya watoto wao. Wajibu wa kwanza ambao wazazi wanao ni ulinzi. Katika Injili ya leo, jambo la kwanza ambalo linasisitizwa ni ulinzi juu ya watoto. Malaika anamwambia Yosefu kwamba amka, umchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri na mkae huko mpaka hapo nitakapowaambia, kwa maana Mfalme Herode ataanza msako wa kumtafuta mtoto huyu ili amuue. Katika jamii yetu ya leo kuna mambo mengi mbalimbali, mambo ya hovyo yanayokatisha tamaa, yanayowasumbua watoto, hasa watoto wadogo ambao bado wanahitaji msaada ili kuendelea kukua zaidi. Changamoto ya kutokusikilizwa, kunyanyaswa, kutopewa huduma wanazostahili, unyanyasaji wa kingono, kutojaliwa na mengine yote hayo imekuwa ni sehemu ya familia zetu. Watoto wanaishi maisha ambayo yanafanya wajutie uwepo wao, maisha ambayo wanafanya wajutie kwa nini walizaliwa na wazazi wao ambao ni sehemu ya manyanyaso ya maisha yao, ni sehemu ya mateso katika uwepo wao. Jamii ya leo inafanya watoto waone kwamba maisha yao hayana thamani. Basi tunaposherehekea sherehe ya familia takatifu, kila mzazi anapaswa afahamu kwamba analo jukumu la kulinda na kuimarisha ulinzi wa watoto, kulinda haki zao, kuhakikisha watoto hawanyanyasiki kwa namna yoyote ile, Na hii si tu kwa watoto waliokwisha zaliwa. Ulinzi huu unapaswa uanze pale tu mimba inapotungwa. Kila mmoja anapaswa aweke kipaumbele katika kupinga utoaji mimba, dhambi ambayo inahusisha uuaji wa kiumbe ambacho Mungu mwenyewe ana mpango nacho. Kila mmoja akemee pale anapoona mtoto ananyanyasika, pale anapoona mtoto anakosa haki yake ya kimsingi. Huu ni wajibu wa kila mmoja, huu ni wajibu wa kila mzazi katika familia. Wajibu wa pili ni kuwapa elimu. Katika waraka wake wa furaha ya upendo, yaani Amoris Laetitia, Papa Francis anasisitiza kwamba wazazi wana wajibu mzito kwa kazi hii ya elimu, kama wahenga wa Biblia wanavyotukumbusha mara nyingi. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 11 hadi ya 12, tunazidi kukumbushwa wajibu wa wazazi katika kuwafundisha hekima watoto na elimu ambayo tunapaswa kuitoa kwa watoto inatakiwa iwasaidie kukua wakiishi maisha yampendezayo Mungu. Wazazi wanapaswa kuweka kipaumbele katika maadili ya watoto wao, kuweka kipaumbele na kuwa chachu ya mafanikio katika maisha ya watoto wao. Lakini pia wazazi wanapaswa wafahamu pia watoto sio mali ya familia ambayo inaweza kutumika katika kuingizia kipato familia au kutumika kama rasilimali yoyote ambayo mtu anaweza akauza au anaweza akatoa kwa ajili ya kuazima mtu ifanye kazi fulani ili muingizie kipato. Hapana. Watoto wana maisha yao ambayo wanapaswa wayaongoze kumwelekea Mungu. Hivyo katika hili wazazi wanao wajibu wa kuwapa uhuru watoto wao waeleze hisia zao, waeleze matarajio yao, waeleze maono yao. Yesu aliwatii wazazi wake. Wakati huo huo aliishi uhuru kamili ili atimize matakwa ya Mungu. Wazazi hawapaswi kuwa kikwazo kwa namna yeyote ili kuwazuia watoto wao kuelekea wito ambao Mungu anawaita. Hawapaswi kuwachaguliwa wito ambao wenyewe wanataka. Elimu ilenge kuwafunulia ufahamu wa kutambua na kutenda yampendezayo Mungu, kuweza kufanya maamuzi sahihi juu ya maisha yao na juu ya maisha ya wengine. Wajibu wa tatu ni kuwafundisha juu ya uwajibikaji. Mbali na kuwapa ulinzi, kuwapatia elimu na zaidi elimu juu ya imani, wazazi wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wao wanaanza kujifunza kuwajibika ipasavyo ili kuweza kuishi maisha yao ya baadaye wakiwa watu wanaojikita katika kuhudumia, wakiwa watu wanaojikita katika kutumikia. Mtakatifu Yosefu katika kazi yake ya useremala alimshirikisha pia mtoto Yesu, akimfundisha kazi na kumwandaa vyema katika kufanya kazi yake ya baadaye ambayo alikuja kuifanya kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu.
Ni kwa muda wa miaka takriban 30 Kristo alijiandaa vyema akifanya kazi za kawaida ambazo mtoto yeyote anapaswa azifanye. Utakatifu wa familia unahitaji tujifunze kuwajibika, na tunapaswa tuwasaidie watoto waweze kuwajibika. Hatupaswi kujenga kizazi cha wavivu, kujenga kizazi legelege. Wazazi wana jukumu la kuwafundisha watoto wao ili hapo baadaye jamii iendelee kujengeka katika msingi imara. Jamii iendelee kujengeka katika misingi ya uwajibikaji. Leo hii tunalalamika kwamba katika baadhi ya sehemu wanaohusika kuhudumia hawahudumii vizuri. Baadhi ya mahospitali madaktari hawafanyi kazi ipasavyo. Baadhi ya sehemu za ulinzi hawashiriki ipasavyo katika kulinda usalama wa watu. Hii ni kutokana na sababu ya kwamba hao watu wote ambao tunawasema kwamba hawatendi kazi yao ipasavyo hawakufundishwa kutoka katika msingi wa familia namna ya kuwajibika ipasavyo. Hivyo ili tujenge jamii inayoweza kuwajibika ipasavyo, tunapaswa tuanze katika familia. Tunapaswa tuanze na wazazi wenyewe wakielekeza watoto wao namna gani wanapaswa wajiandae vyema kwa maisha ya baadaye. Wajibu walionao watoto kwa wazazi wao ni utii. Amri mojawapo ya Mungu inasema, waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Ni amri ambayo karne na karne imekuwa ikisisitizwa kuanzia kipindi cha wana wa Israeli, na hii leo wahenga wanaendelea kuongeza wakisema kwamba asiyefunzwa na mamaye atafundishwa na ulimwengu. Ni katika kusisitiza namna tunapaswa kuishi katika familia zetu, zaidi watoto wakielekezwa juu ya kuwatii wazazi wao. Kuheshimu kunahusiana na utimilifu wa ahadi za familia na kijamii. Kumbe kuheshimu wazazi hakumaanishi tu mzazi ambaye amekuzaa, yaani baba na mama. Heshima hii iwe ni kwa kila mmoja, iwe ni kwa mkubwa, iwe ni kwa mtoto. Ni heshima ambayo inajikita katika uhalisia wa utu ambao kila mmoja ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni hekima ambayo inatupa nguvu ya kutenda na kuwajibika kama watoto kweli wa Mungu. Waraka wa Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 4 anaweka wazi kwa kusema kwamba anayemheshimu baba yake hupatanisha dhambi, na anayemtukuza mama yake ni kama mtu awekaye hazina. Familia zetu siku hizi zina matatizo na changamoto za namna mbalimbali kama ugomvi baina ya ndugu, chuki. Ni kwa sababu hazijajengwa katika msingi imara wa upendo, msingi ambao unamtaka kila mmoja awajibike kulingana na sehemu yake. Kanisa linaashiria na linafundisha wazi kwamba familia iko katikati ya mpango wa Mungu kwa furaha na maendeleo ya watoto wake. Papa Francis anasisitiza juu ya kujenga familia iliyo bora na imara ili kuenenda na familia takatifu ya Maria, Yesu na Yosefu, akisema kwamba hakuna familia iliyoshuka kutoka mbinguni ikiwa imeundwa kikamilifu. Familia zinahitaji daima kukua na kukomaa katika uwezo wa kupenda. Na ili kukuza uwezo huo wa kupenda, familia inahitaji mambo mbalimbali. Inahitaji kuwa pamoja, kukuza dhana ya msamaha na kusali pamoja. Kanisa linasisitiza umuhimu wa familia kwa sababu uhai wa familia ni uhai wa kanisa. Furaha na upendo wa familia ni furaha na upendo unaopatikana katika kanisa. Ikiwa unataka kuleta amani, anasema Mama Teresa wa Kalkuta, kwa ulimwengu wote, nenda nyumbani na uipende familia yako. Hivyo hata katika amani ya dunia inaanza na familia. Katika kujenga jamii iliyo bora, katika kupata watendakazi wazuri, katika nyanja zote za maisha, familia ndio msingi. Hivyo kanisa halikufanya makosa kabisa kuweka siku hii ya familia takatifu ili tuweze kuisherekea, ili tuweze kumuomba Mungu kupitia familia hii takatifu aziimarishe familia zetu ziwe ni chachu ya kuishi kulingana na matakwa ya Mungu. Tunapaswa tutumie sherehe hii kama chachu ya kuleta mabadiliko katika familia zetu, na tunapaswa kuzisaidia familia zingine ambazo msingi wake wa Kikristo umeyumba ziweze kujirudi na kuanza upya safari ya kuenenda wakitenda kulingana na matakwa ya Mungu. Mungu mwema atuongoze tufanye mabadiliko ya kweli ili tunapoanza mwaka wa 2023 ukawe ni mwaka wa furaha, mwaka wa mafanikio na upendo zaidi katika familia zetu zote. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu ikapate kutusaidia tuweze kuishi mpango wa Mungu, tuweze kuishi tukidhihirisha kweli kile ambacho Mungu alikuwa amekipanga tangu mwanzo wa kuumba kwake ulimwengu, kwamba familia ziishi upendo, ziishi zikidhihirisha kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo milele